Si ndo akajifanya wababe kutaka kumzingua Tatu. Waliposogea tu bidada katoa kubwa, mbona kila mtu alikula na njia yake. Huyo ndo Tatu bana. Karibu sana katika mwendelezo wa hii kazi inaitwa Sikitu, na leo tupo katika sehemu ya tatu kama bidada Tatu. Hii ni Simulizi Extra na tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000. Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis na sisi tunakwambia this is your site. Asubuhi sasa Butua anaamka anajikuta yuko katikati na upande aliyogeukia ni upande ule ambao yupo rafiki yake na mkewe. Anageuka upande wa pili anakuta mkewe ndo kalala huku, ikabidi amwamshe ili kumuuliza imekuwaje kitandani wapo watatu, na mkewe akasema alishindwa kumpeleka kwao shoga yake kwa sababu ilikuwa ni usiku sana, so akaona bora aje kulala naye huku ila ataondoka baadaye. Kitu kibaya sasa, mshikaji kala tunda alafu ajui kala tunda la nani. Yaani huyu mwanamke kweli hasara. Upande wa pili sasa, Grace alitembelewa na rafiki yake ambaye anaitwa Irene na akawa anamwambia kuwa situation iliyotokea jana ni wazi kuwa Chris hampendi. Kwa nini asifanye utaratibu wa kuachana naye na kutafuta mwanaume mwingine? Lakini bidada Grace akasema kuwa huyo ndio chaguo lake na anampenda sana. Baada ya pale, rafiki yake ikabidi aondoke na kumwacha Grace mwenyewe. Huku sasa Chris ikabidi aingie mwenyewe mtaani kwenda kumtafuta Sikitu, lakini dereva wake alikuwa anamsisitiza kuwa anatakiwa kuwa makini sana. Basi jamaa akashuka mbele akakutana na mama yake Kaniki, ikabidi amuulize, lakini kwa maelekezo aliyotoa hata yule mama alishindwa kufahamu kama anayeuliziwa ni Sikitu. Hivyo akamwambia aendelee kutafuta na atampata huyo anayemtafuta. Basi jamaa akaendelea kutafuta, alipofika mbele akakutana na kale kamshikaji sasa ambako kalimpukutisha dereva wake. Kama kawaida alipouliza jamaa akasema anamjua, so inabidi amfuate. Walitembea kidogo, jamaa alipoona hawafiki ikabidi amsimamishe na kumuuliza mbona hawafiki. Ndipo alipotokea dereva wake na yule jamaa akakimbia, na dereva wake akamwambia kuwa angechelewa kidogo tu bosi wake naye angefanyiwa vile kama alivyofanyiwa yeye. Mamake Kaniki aliporudi nyumbani akapewa mkanda mzima uliotokea usiku wake, na yule bi mkubwa akasema anamsubiri huyo Tatu arudi, hawezi kuvumilia aibu kama hiyo. Tatu aliporudi ikabidi wamweke kiti moto. Sasa kuna mshikaji anaitwa Chandimu. Huyu jamaa ni yule aliyekuwa anacheza kigoma na Sikitu siku ile ya kwanza. Sasa leo akawa anagawa kadi na ana shughuli yake anataka kufanya. Wakati anaendelea kupiga stori, akaingizia mada ya mama yake Butua kuwa hataki kumpa hela yake ya mchezo. Yule dada akasema huyo mama yake Butua kashamchukulia TV yake na harudishi mpaka apewe hela yake. Ndipo Chandimu naye alipopata akili ya nini cha kufanya. Usiku sasa Butua alipotoka asubuhi karudi usiku kalewa. Alipofika nyumbani akawa akaikuta familia yake ipo kitimoto. Alipofika tu mke wake akampokea na swali la kumuuliza kuwa usiku kala tunda la nani. Mshikaji akasema hajui kala tunda la nani, ila anachojua chumba cha mkewe ni kikubwa tena kipana na kina AC ambayo inapuliza baridi muda wote, lakini chumba alichoingia jana kilikuwa kina joto alafu kilikuwa kimeshiba sio poa. Ya, mbona Tatu aliliamsha timbwili palichimbika sio kitoto. Yaani familia haiishi vibweka. Chris leo alikutana na rafiki yake na yule mshikaji akawa anamwambia kuwa anatakiwa kuwasikiliza wazazi, lakini hawezi kumuoa mtu ambaye hampendi. Kwa hiyo akawa anamuunga mkono Chris kwa uamuzi aliofikia. Chris akasema anashukuru sasa kapata mtu ambaye anamuelewa nini anachokifanya. Lakini sasa mshikaji mpaka anaenda hapo kuongea na Chris, kumbe alikuwa katumwa na bidada Grace, na akawa karudisha majibu kuwa kazi ni ngumu, ila anahitaji muda zaidi wa kuendelea kuifanya hiyo kazi. Bidada aliongea kwa uchungu sana mpaka akawa analia, na mwisho jamaa akamwaga na kuondoka. Lakini alipokuwa anataka kutoka alionyesha tabasamu ambalo hata mimi binafsi sijalielewa. Okay, upande wa pili Tatu alimfuata shoga yake Vuvuzela. Da, yani mtu anaitwa Vuvuzela. Hii si hatari. Na akamfuata hapo kwa lengo la kwenda kumuuliza kama katembea na mume wake, na inavyoonekana kwamba bidada alipita naye kweli. Noma na nusu. Mshikaji alipotoka kwa Grace alirudi mpaka maskani na akapokelewa na mkewe na mabusu kama yote. Kisha mshikaji akamwambia mkewe kuwa Grace anaanza kuingia kwenye mtego wao taratibu taratibu. Je, ni mtego gani huo? Na vipi kuhusu Tatu na Vuvuzela? Da, ila ili jina usikose katika hatua inayofuata ya hii movie inayoitwa Sikitu. Na hii ni Simulizi Extra. Nikukumbushe tu, tupo katika kampeni ya kuhakikisha tunafika subscribers 2000.
Cha kufanya sasa, subscribe kisha gusa alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata update zote kutoka Simulizi Extra. Mimi ni Mr. Story Cliff Davis, na nikwambie tu, this is your site.